Safi kabisa mtazamaji, natumai kwamba weekend yako inaendelea kwa njia iliyo mufti kabisa. Mambo ni ya moto kweli kule upande wa Western part baada ya Raila Odinga pamoja na wafuasi wake kuweza kumkaba koo Bwana Francis Atwoli ambaye alijaribu kuweza kuonyesha kiburi baada ya kuweza kuingia kwenye utawala wa Bwana William Samoei Ruto. Bwana Atwoli alikuwa amejaribu kuanza kumsomea kinara wa muungano wa Azimio kipindi ambapo wawili hawa waliweza kupatana kwa mara ya kwanza kabisa tangia uchaguzi wa mwaka 2022 ulipoweza kukamilika. Kumbuka kwamba Atwoli na Raila walikuwa wanakula meza moja, lakini baada ya uchaguzi wa mwaka 2022 kuweza kukamilika, Atwoli alikuwa akiruka njia, na baada ya hapo hawajawahi patana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga one on one. So hii ilikuwa ni mara ya kwanza kuweza kushare podium, yani kuweza kushare jukwaa pamoja, na Bwana Atwoli akajaribu kuweza kuonyesha kiburi, lakini Raila aliweza kumkunja. Haya yote ndio nataka mtazamaji wangu niweze kukuelezea, tuweze kuyabaini yote. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ya hivi punde ambayo yanaendelea hapa nchini. Chukua sekunde yako moja ili uweze kupiga subscription. Ukishapiga subscription uweze kujiandikisha kama mwanafamilia wa Kenyan Media. Geukia mkono wa kushoto, kuna penye ambapo imeweza kukwambia like, tafadhali tekeleza hilo. Alafu na kuomba uweze kushare kuelekea kwa watu wengi waweze kujua kile ambacho kimeweza kumkumba Bwana Francis Atwoli upande wa Vihiga nyumbani kwake Musalia Mudavadi, kipindi ambapo viongozi hawa waliweza kupatana kwenye jukwaa ambapo walikuwa wamehudhuria hafla ya mazishi. Mtazamaji wangu, kumbuka kwamba hapo kesho siku ya Jumapili tarehe 3 nasherehekea siku yangu ya birthday, nafikisha miaka 25. Nimeweza kuona hey, 25 years is not a joke. Kwa hivyo nimeweza kuiona mengi, nimepitia mengi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunifikisha hapa. Zawadi yako ya 20 bob, 50 bob, 100 bob itakuwa ni ya kufana zaidi. Tuweze kusonga mbele. Hayo yangu ya birthday yalikuwa ni by the way. By the way, mtazamaji wangu, Bwana Francis Atwoli ameweza kukiona cha mtema kuni upande wa Vihiga County, kipindi ambapo waliweza kukwaruzana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Bwana Francis Atwoli alijaribu kuweza kumuonyesha Raila Odinga kiburi, eti kwamba sasa yeye ameweza kuhama upande wa serikali, ameweza kumwacha upande wa Azimio. How comes Bwana Francis Atwoli anaweza kumuingilia Raila Odinga eti kwamba watu ambao wanaandaa maandamano ni watu ambao hawana kazi? Kwani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ili kumaanisha hana kazi? Kwani ile yenye mheshimiwa anaamka anaenda kwenye afisi yake ya Chungwa House, hiyo si kazi? Ile kazi ambayo anasimamia chama cha ODM, kwani hiyo si kazi? Ile kazi ambayo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ana manage biashara zake, kampuni yake ya gesi hapa nchini ya Spectre, kwani hiyo si kazi? Bwana Francis Atwoli, by the way, nimeweza kumgundua kama ni mtu ambaye tunaweza kusema kwamba hana akili. I'm very sorry iwapo nimeweza kumtusi na kuna wale ambao ni wafuasi wake, lakini ukiweza kuangalia kipindi cha kampeni, Bwana Francis Atwoli alikuwa ni mtu wa karibu zaidi kwake Raila Odinga, lakini ni kinaya zaidi kuweza kuona Bwana Francis Atwoli anamsaliti Raila Odinga na anamsomea moja kwa moja baada ya Mheshimiwa Raila Odinga kuweza kunyang'anya ushindi wake. Anamwambia Raila Odinga eti aweze kukubali Bwana Ruto ndiye president. Kwani Ruto si aliweza kuiba kura? Anyway, nisiongee mengi na ili hali evidence iko hapa. Sikiliza mtazamaji wangu jinsi ambavyo huyu mjamaa anafanyia Raila Odinga.
Ya serikali hawana. Ukitengeneza chama chako, wewe unakaa pale, unakaa wewe utasema ni hiyo ofisi, wewe ndio unajitengenezea budget, wewe ndio unajitengenezea kila kitu. Hiyo ni ofisi gani hiyo? Na haina authority, huwezi kumpa mtu kazi. Let's speak the truth. Na mimi nikienda maandamano, lazima niende kwa maandamano kwa kitu kinamhusu mfanyikazi, sio kupeleka watu kwa maandamano. Unajiuliza mwisho wake wewe unataka kupata nini? Because serikali ilitangaza William Samoei Ruto akaingia kwa ofisi akatengeneza baraza la mawaziri, ameappoint watu, hata huko anaendelea kutuappointia watu huku Western. Wewe bado hujabelieve ya kwamba he's the president. Why do you want us to live in denial? Huh? Why do you want us to live in denial? Sisi wengi wanataka mtu magaidi, na sisi tutasindikiza, tutasukuma Ruto mpaka waizi wote waondoke nchi hii. Lazima waizi wote watoke. Barabara, what do you want to achieve? Supreme Court ilimaliza, uchaguzi ulikwisha, mtu alitengeneza serikali, aliappoint mkubwa wa majeshi hata kutoka hapa Nyanza tena. Wewe utatoa Ruto namna gani? Sisi na Uhuru Kenyatta na hii grupu ya Raila tuliweka Ruto nje, na sisi tukabaki na serikali. Na Ruto anatoka huko nje anapita kwa sisi kama watu wamesimama, tunangojea matatu. Sasa 2027 niambie tutatoa wapi nguvu?
Mtazamaji wangu umeweza kusikia. Sasa Atwoli anatoa nguvu wapi ya kuweza kuzungumzia uchaguzi uliopita, kipindi ambapo Atwoli mwenyewe ndiye alikuwa karibu na Raila Odinga. Yeye ndiye alikuwa anasema kwamba Ruto kateni miti Sugoi. Mtazamaji wangu, najua nimekuja kuamini kwamba huenda Bwana Atwoli ndiye aliweza kusababisha mpaka Mheshimiwa Raila Odinga akaweza kupoteza uchaguzi wake, akaweza kunyang'anywa kura zake. Anasema eti Supreme Court iliweza kumaliza mambo. Iliweza kumaliza mambo kivipi? Kipindi ambapo mtazamaji wangu tunajua kwamba Supreme Court waliweza kuhongwa. Anasema eti kwamba itakuwa ni vigumu zaidi kuweza kumtoa Bwana William Samoei Ruto mamlakani, kipindi yeye mwenyewe alikuwa anasema kwamba Ruto ataenda ajinyonge Sugoi. Bwana Francis Atwoli anatoa wapi nguvu za kuweza kusema kwamba Bwana William Samoei Ruto aweze kumaliza wizi hapa nchini, kipindi ambapo yeye mwenyewe ndiye alikuwa anasema eti kwamba Ruto ndio mwizi wa kwanza. Sasa Ruto atamalizaje wizi kipindi ambapo Atwoli aliweza kusema kwamba Ruto yeye ndio mwizi wa kwanza? Sijaweza kusema maneno yangu, ndio hii sauti ya Atwoli akisema hilo.
President Uhuru anapenda watu wa nchi hii. He thinks very well and he's more serious about Kenyans. Yeye mtu alimess katika miaka ya kwanza 5 alikuwa huyu kijana. Now we will stop him. We are going to stop him. We will stop him. Anaweza kutembea mara ya 800, but we are going to stop him. Asiseme system itataka kuibia yeye kura. Yeye ndio mwizi, aliibia watu wengi kura. Maana ya hustler ni mtu mwizi, a fraudulent person, a gambler. Iko katika, ukigoogle simu yako utaona kazi ya hustler anafanya. Na hatutaki kuita watoto wetu hustler, na yule anayeita watoto wetu hustler ana ndege 5 za chopa kama ile anatembeanga nayo.
Unajua mtazamaji wangu, Bwana Francis Atwoli anadhani kwamba online inasahau. Can someone tell him that online doesn't forget? He was the first person to call Bwana William Samoei Ruto mwizi. Na sasa anamtaka sasa hivi aweze kumaliza wizi kutoka nchini Kenya. Wizi utaishaje kipindi yenyewe yeye ni mwizi mkubwa? Alafu ile hustler ambaye alikuwa anachongoa sasa hivi yeye ndiye anaimba hustler hustler. Si alikuwa anasema eti kwamba hustler ni mtu ambaye ni mwizi, hustler ni mtu ambaye ni gambler. Sasa hivi yeye ndiye anapigia hustler ubatu. Bwana Francis Atwoli ameweza kukiona cha mtema kuni kipindi ambapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kusimama mara moja. Unajua Bwana Francis Atwoli alikuwa anasema kwamba anataka kupea huyu Wycliffe Oparanya kazi kwa sababu hana kazi. Sasa baada ya kuweza kumaliza hatamu yake mbili ya kuwa gavana wa kaunti ya Kakamega, anasema eti kwamba anataka kumnusuru Wycliffe Oparanya kutoka kwa maandamano aweze kumpea kazi. Bwana Raila Odinga ameweza kumsomea, ameweza kumwambia kwamba wewe pamoja na William Ruto muende muache hizo vitisho ambavyo mnapea investors akina Rai eti kwamba mambo ni matatu, aidha uhame Kenya, Uende jela ama nikusafirishe mbinguni. Sikiliza hoja yake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hapa hivi akitiririkwa na maneno ya busara.
Bwana Atwoli, sijui ofisi gani anataka kupatia Oparanya. Raila Odinga ni kiongozi ya ODM, Oparanya ni naibu wa kiongozi wa ODM. ODM ni chama kubwa ya taifa ya Kenya. Hiyo ni ofisi ya Atwoli, hiyo ni ofisi. Oparanya yako na ofisi, Deputy Party Leader of ODM. Hiyo ni ofisi. Party leader ya ODM kubwa sana, wabunge chungu mzima ambayo wana tikiti ya ODM, ma MCAs chungu mzima, gavana hapa hapa Vihiga ODM, seneta hapa Vihiga ODM, gavana wa Kakamega ODM, gavana wa Busia ODM, Masiaya, Kisumu. Sasa kazi gani nataka tena? Nataka kazi gani? Wache wale wengine wakae kwa serikali na wengine wakae kwa upinzani, ili waweze kutetea haki ya wananchi. Kama serikali inafanya mbaya, wanatetea. Mwisho ni mambo ya sukari. Eneo hii yote ni wakulima ya sukari, na viwanda hizi vya sukari vimekoma zote: Nzoia, Mumias, Miwani, Chemelil, Muhoroni, Sony, zote ziko na shida mingi zaidi. Lakini mtu asikuja hapa kwambia kwamba yeye ndiye anajua vile anataka kufanyia sisi, mpaka watu wote washirikiane pamoja. Mtu anakuja alafu anatisha watu, anasema ati wewe utahama, nitakuweka wewe jela, au wewe utaenda kwa Mungu. Hiyo ni mazungumzo ya aina gani? Sasa Kenya hii imekuwa ni yake, anakuambia wewe toka, na wewe umezaliwa hapa Kenya hii, ni nchi yako wewe unajua. Mtu anaambia wewe hama, uhama uende wapi? Hiyo ni tawala mzuri hiyo? Hiyo ni tawala mzuri hiyo? Vitisho kama hivyo hatutaki, vitisho kama hivyo hatutaki. Hiyo ninasema careless, careless talk. Bwana Atwoli, mwambie rafiki yako asifanye namna hiyo. Shenzi sana, shenzi sana. Sisi kama Wakenya tunataka tuongee kweli pamoja kwa amani na kwa upendo, ama sivyo? Ama sivyo? Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Nasema Mungu Mola aweke ndugu yetu pali pema peponi. Asanteni sana.
Unajua mtazamaji wangu, nimeweza kucheka kidogo kwa sababu when Raila Odinga is happy, all Kenyans are happy. Umeweza kusikia Atwoli anasema eti kwamba afisi gani ambayo Raila anamiliki ya ODM yenye eti iwezi ikaemploy watu? Kwani hawa watu ambao wamekuwa employed na chama cha ODM, mfano kuna afisi ya ODM Kisumu, kuna afisi ya ODM Kisii, kuna afisi ya ODM Kakamega. Kwani si wale ni wafanyakazi ambao wanalipwa kwa mwezi? Okay, si ya afisi ambayo bwana Oparanya anamiliki ya deputy party leader wa chama cha ODM, si analipa per month? Kwa sababu when Baba is absent or when Baba is abroad, umeweza kuona Oparanya is in charge of ODM party, na zile bidhaa ambazo ama zile document ambazo zinapaswa kuweza kusainiwa na Raila, yeye ndiye anasign on behalf of Raila na analipwa per month. So kazi gani ambayo bwana Atwoli anataka kumpea sasa Oparanya? Waache Oparanya bwana akae penye anakaa, na Oparanya anaona umuhimu wa kukaa penye hapo. Na mtazamaji wangu, je, umeweza kuchukuliaje hii hatua ya bwana Atwoli kuweza kumsomea moja kwa moja Raila Odinga? Eti anamwambia kwamba haya maandamano ambayo anaandaa hayataleta manufaa. Si maandamano, mtazamaji wangu, ambayo Raila Amolo Odinga anaandaa ni ya kuweza kutaka gharama ya maisha iweze kupunguzwa, taxes ziweze kupunguzwa. Sasa Atwoli anataka kitu gani kiweze kupunguzwa? Atwoli inaonekana kwamba ile tumbo yake yenye ako nayo kubwa ameweza kushiba.
Yeye hawezi akasikia uzito wowote wa taxes kuweza kuongezwa, hawezi akasikia uzito wowote wa cost of living. Alafu anamsomea Mheshimiwa Raila Odinga. Anyway, mtazamaji wangu, wazo lako ni lipi baada ya Atwoli kuweza kukwaruzana naye Raila Odinga hadharani? Nakumbuka kwamba Atwoli alikuwa karibu na Raila Odinga katika uchaguzi uliopita, lakini baada ya Raila Odinga kuweza kushindwa, aliamua kuweza kuruka Raila na akaweza kuingia upande wa Zakayo. Sema nasi na rejea na mengi zaidi. Hichi ndicho kituo chako nambari 1 hapa nchini cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ya hivi punde. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Happy birthday to me in advance.